Mtazamaji, kinara wa Azimio la Umoja One Kenya anatarajiwa katika kaunti ya Kiambu katika juhudi zake za lala salama kwa rai wa Kenya wa mirengo na maeneo yote kujiunga naye Jumatatu kwenye maandamano ya kitaifa kuishinikiza serikali ya Rais William Ruto kuangalia uchumi wa nchi kwa jicho la huruma. Vincent Odor nimekujuza yuko nasi, tujiunge naye sasa kwa njia mubashara atuchoree picha halisi. Vincent.
Na Sadakta, ama kweli tumepiga kambi hapa katika kaunti ya Kiambu ambapo kinara wa Azimio anatarajiwa kuanzia mwendo wowote kuanzia sasa kufika hapa, na anatarajiwa leo kuongoza viongozi wengine wa Azimio katika harakati zao tu za kukusanya uungwaji mkono katika harakati zao za muungano wa Azimio. Na leo alifaa kuwa hapa katika mtaa wa Ruaka mwendo wa saa 5, lakini hadi sasa bado hajafika, lakini anatarajiwa kwamba akishafika hapa Ruaka ataelekea Kiambu, mtaa wa Kiambu, kisha Kirigiti, kisha Ruai, alafu anatarajiwa kumalizia ziara yake hapa katika mtaa wa Githurai. Na hii ni katika harakati ya kuweza kufanikisha kutafuta uungwaji mkono haswa wa mwisho kabla ya kuandaliwa kwa yale maandamano makubwa siku ya Jumatatu katikati ya jiji la Nairobi. Na miongoni mwa masuala ambao kinara Odinga anapigia upato sana katika harakati hizi ni kwamba wanashikilia kwamba wanataka kufanya maandamano hayo kutokana na hatua ya Rais William Ruto kukataa kufanya mambo fulani ambao walimuhitaji kufanya, mambo kama kuhakikisha kwamba anafanikisha kufungua kwa sava ya tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC, na pia kuhakikisha kwamba anapunguza gharama ya juu ya maisha, na pia mambo mengine mengi ikiwemo kile wametaja ushindi wao wa urais ambao uliibiwa mwaka uliopita. Na hayo ni mambo ambayo pia bila kusahau lile suala la kuteua makamishna wapya wa tume ya IEBC. Na kutokana na hatua ya Rais William Ruto kudinda kutimiza masharti ambayo upande wa Raila Odinga ulikuwa umemwekea, sasa umeamua kwamba lengo lao sasa ni kutumia wananchi pamoja na wafuasi wao kuingia jijini Nairobi siku ya Jumatatu ili kuweza kupitisha ujumbe wao moja kwa moja kwa Rais William Ruto, na pia kufanikisha kile wametaja kuwa harakati zao za kuhakikisha kwamba wataweza kusitisha uwepo wa serikali ya Rais William Ruto ambayo wamesema ni haramu. Kwa hivyo hili ni suala ambalo tunafuatilia, manake kumbuka kwamba Kiambu, kaunti ya Kiambu ni mojawapo ya kaunti ambazo ziko katika eneo la Mlima Kenya, na eneo la Mlima Kenya ni ngome ya Rais William Ruto. Kwa hivyo tunataka kuona jinsi wenyeji hapa watachukulia shughuli hii na jinsi watakavyochukulia yale watakayoambiwa na kinara Odinga, na kuona iwapo pia wao haswa kutoka katika kaunti hii ya Kiambu ambayo ina wapiga kura wengi zaidi katika eneo la Mlima Kenya, iwapo pia wao wataweza kushiriki katika maandamano ya siku ya Jumatatu, ama pia wao wataweza kushiriki katika hizi harakati za Azimio. Nakumbuka kwamba wale wabunge kutoka mrengo wa Kenya Kwanza wameapa kuwa wao siku ya Jumatatu pia wataweza kuingia katikati ya jiji la Nairobi kuweza kukabiliana na wale viongozi wa Azimio iwapo watajaribu kutaka kuondoa ama kujaribu kuyumbisha serikali yao ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo hii itakuwa tu ni hizi siku za mwisho mwisho kabla ya siku ya maandamano ya Jumatatu ili kuweza kuona jinsi mambo yatakavyoenda. Manake Rais William Ruto pamoja na naibu wake wameapa kuwa wao hawatazingatia masharti yoyote ya Odinga, na kwamba wao watasalia imara na kwamba hawatayumbishwa na hata maandamano haya ya siku ya Jumatatu. Kwa hivyo hili ni suala ambalo tunasubiri na pamoja wenyeji na Wakenya kwa ujumla wanasubiri kuona. Manake maandamano ya Jumatatu yanatarajiwa kuleta wananchi kutoka maeneo yote nchini. Kwa mfano, kulingana na Raila, kumbuka aliweza kupatana na viongozi ama wenye viti wa kwa mfano chama cha ODM katika kaunti 35, na wao walipewa majukumu ya kuweza kuandaa watu wao pamoja na wafuasi wao kutoka hizo kaunti 35 na pia kaunti zingine, na kuhakikisha kwamba wanaweza kusafiri wote kutoka mashinani na kuja Nairobi ili kuweza kushiriki katika maandamano hayo ya Jumatatu. Kwa sasa tunasubiri aweze kufika na tutaweza kujuza yale ambayo yatajiri hapa katika kaunti ya Kiambu. Kwa sasa ni hayo tu na kurejesha hadi studioni.